Kumekuwa na tatizo kwamba ukizungumza na wazee kama ambavyo mmekuwa mkifuatilia nikikaa na majopo ya wanasiasa, ukizungumza na wazee wanaonyesha wanalalamikia vijana kwamba vijana hawajitokezi, wako wapi, hawajui siasa. Lakini ukizungumza na vijana unagundua kwamba vijana wanalalamikia wazee. Sasa hapa inaonyesha kuna shida kidogo. Kwa hivyo leo tumekutana kwa ajili ya kujaribu kuangalia jinsi tutakavyotatua hiyo shida. Shida iko katika maeneo kadhaa. Vijana wanaona kwamba mfumo wa siasa wa kawaida, siasa safi inapaswa kufanana na mmea. Kama mgomba, unatakiwa uone mgomba mmoja katika mashina manne ukitoa ndizi, mgomba mwingine unakaribia kutoa ndizi, mgomba mwingine uko mdogo, mgomba mwingine unatoka kwenye ardhi. Hapa kwetu imeshindikana hiyo. Watu wale wale, hata wale waliosajili vyama vya siasa mwaka 92 ndio wale wale mpaka hivi leo, labda kama Mungu Baba amewapenda zaidi. Kwa hivyo hapo kuna shida kiasi ambacho imebidi vijana sasa waanze kuangalia maeneo matatu. Moja ni namna ya kuweza kujiingiza kwenye siasa zenye tija. Vijana wamekuwa wakishiriki siasa, lakini wanashiriki kwenye kushangilia, kwenye kutumwa waende wakalete fujo kwenye mkutano wa chama kingine. Sasa hiyo ndio ushiriki usio na tija. Ushiriki wenye tija ni ule ambao vijana wanajiandikisha wawe wapiga kura, lakini pia waliotimiza umri wa kuweza kugombea waweze kugombea. Kwa hivyo hiyo ndiyo maana halisi ya ushiriki wenye tija wa vijana. Sasa ya vijana kushiriki kwenye siasa zisizo na tija, kumekuwa na shida kwamba hawamo, hawapatikani. Uchaguzi unapita, lakini viongozi vijana hawamo. Wanasubiri kuteuliwa, wanasubiri kubeba begi ya wazee, kiasi ambacho unakuta ushiriki wao hata wakiingia kwenye vyombo vya maamuzi unakuwa na ushiriki wa kubabaisha, unakuwa sio ushiriki wa uhakika.
Kwa majina naitwa Lenin Kazoba, nafanya kazi na Kijana Naoza. Ni mradi ambao unafadhiliwa na shirika la Kimarekani USAID na wadau wake wanne ambao wanatekeleza mradi huu: TMAC Tanzania, TYC, Care International na WIRAB. Tuko hapa kwa ajili ya kuwakutanisha vijana ambao wanatoka katika wilaya tatu za mkoa wa Dar es Salaam ambao ni Ilala, Temeke na Kigamboni. Na mradi wa Kijana Naoza unatekelezwa kwa muda wa miaka 4, umeanza mwaka 2022 mpaka 2026, na kama nilivyozungumza unadhaminiwa na shirika la USAID la Kimarekani ambao unakusudia kuongeza uwezeshwaji wa uzalishaji na ushirikishwaji wa vijana kwenye masuala ya kijamii na vijana wasiokuwa mashuleni wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 25 na wenye ulemavu na wenye mahitaji maalum. Lengo kuu la mradi wa USAID wa Kijana Naoza ni kuwa na vijana wenye afya, wazalishaji na wanaoshirikishwa, huku makundi hayo yaliyolengwa yakipewa kipaumbele zaidi, ikiwemo vijana walioathirika na masuala ya VVU, wasichana wadogo, vijana walio vijijini na wale wanaoishi kwenye makazi duni mijini pamoja na yatima. Mradi huu ambao ni mahususi kwa vijana utahakikisha kuwa vijana wanufaika, wanakwamuliwa kiuchumi, lakini pia wanawezeshwa kuwa viongozi katika jamii zao kwa kuwaunganisha na maeneo ambamo maamuzi nyeti ya kimaendeleo yanafanyika. Mradi wa Kijana Naoza unategemea kufikia vijana direct 45,000 na kwa upande wa Tanzania bara vijana 30,000 na upande wa Zanzibar 15,000. Mradi huu una takribani fedha ambayo imewekwa ambayo ni dola milioni 10 kwa muda huo wa miaka 5. Kwa kama nilivyozungumza, tuko hapa leo kwa ajili ya kuweza kukutana na vijana katika hizo halmashauri tatu za mkoa wa Dar es Salaam, kuwajengea uwezo kuhusiana na swala zima ushiriki wao katika masuala lazima ya kupigaji wa kura, na vile vile tukielekea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Ndio maana tuko hapa leo kuweza kuwajengea vijana uwezo wa kuweza kukutana pamoja.
Kwa majina naitwa Aaron Aman, ni mkazi wa Mbagala, nipo wilaya ya Temeke. Mimi kwa pamoja napenda kuishukuru hii taasisi ambayo imekuja kutoa elimu na mafunzo mbalimbali kwa sisi kama vijana. Kwa upande wangu mimi, cha kwanza ni ambacho nimekipata, cha kwanza kimenijenga, kimenibadilisha hata kimtazamo, hata kifikra. Kuna baadhi ya masomo ambayo tulikuwa tunajifunza kuhusu sisi kama vijana, ushiriki wetu katika jamii upoje, hususan kwenye swala zima la ushiriki kwenye nafasi za uchaguzi, hata kupata nafasi ya kuaminiwa kuwa kiongozi. Imenifanya mimi nitamani na nisubutu kwamba mimi ninaweza nikafanya na nikasimama na nikaaminiwa pale endapo nitatambua mimi ni nani. Na vijana ni wengi wamekuwa hawatambui na wala hawajali kuhusiana wao wanaweza kushiriki katika fursa mbalimbali za kimaendeleo, hususan kujihusisha masuala mazima ya uzazi wa mpango, kushiriki katika nyanja moja ama nyingine. Sisi kama vijana tumekuwa ni wavivu, ila baada ya kupata elimu hii imenipa msukumo. Hata nilipopata nafasi kidogo, nilikuwa sipo nje ya mkoa wa Dar es Salaam, nilipokuwa Morogoro. Baada ya kufika Morogoro, nikakutana na vikundi la vijana ambao nao wapo kwenye huu mradi. Kwenye mazungumzo yao nikaona kwamba kuna kitu kipi ambacho tumekipata. Kwa mimi nachoshukuru, huu mradi unavyozidi kusimama na utakavyozidi kuendelea, utafikia vijana wengi ambao wapo kwenye changamoto nyingi za kiuchumi, hata kiakili.